Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sijida mbili za kusahau, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu mahali as-sujud, pahala pa kuleta hizo sijida mbili za kusahau. Ndugu zangu Waislamu, kauli yenye kutegemewa kwamba sehemu ya kuleta sijida sahau ni kile kilichoonyesha katika miongozo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokana na kauli yake au kitendo chake. Kwa hivyo kile ambacho kitakacho alichokisujudu kabla salam, kabla kutoa salam, basi kitasujudiwa kabla ya kutolewa salam, na kile ambacho kilicho alichokisujudu baada ya salamu basi kitasujudiwa baada ya kutoa salamu. Kwa mfano, idha ashkala alayka al-amr, jambo likikutatiza, waltabasat alayka almawadhi', na mambo yakakuchanganya, hujui nini cha kufanya, basi wanasema wenye ilmu, fa'mal biqaida, basi tenda msingi huu. In kana liziyadatin fa ba'da salam, ikiwa katika sala yako wewe umeongeza kitu chochote kile, basi hiyo sijida sahau ilete baada ya kutoa salam. Hiyo jambo la kwanza. Wa in kana linuqsan, ikiwa umepunguza kitu chochote katika sala, fa qabla salam, basi utaleta hiyo sijida sujud sahau baada kabla ya kutoa salamu. Kwa hivyo ikiwa ni ziada umeongeza baada ya kutoa salamu utaleta, na ikiwa upunguza kitu basi itakuwa ni kabla ya kutoa salamu. Na hii fafanuzi ndio ambao wanaotegemea mashekh wetu akiwemo Sheikh Ahmed Hamid Al-Khalili na Sheikh Al-Qannubi hafidhahumullahu ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapo ndio utaleta hiyo sijida yako, na itakuwa ni sijida mbili kama tutakavyozielezea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lamu wa ahkam.